Lakini Baba Levo amejibu pia kuhusiana na Mwijaku kuita nyumba yake kama ni boma kwa sababu bado haijamalizika.
Toba.
Unajua hao wawili kama nilivyosema ni watu ambao wamekuwa wanavutana na kurushiana maneno kwenye mitandao ya ni washindani pia. So kwa sababu Mwijaku yeye kwa upande wake tayari anasema ana bilioni, anasema nyumba ya Baba Levo ni boma kwa sababu bado haijakamilika.
Amezungumzia kuhusiana na boma, amesema Baba Levo ameposti boma, ameposti nini ile. Sasa yale ndo maumivu, yale ndo maumivu yanatoka. Unajua mtu ukimpiga kitu kizito, maumivu anayoyapata ndani huwa kuna muda hayavumiliki, yanatoka nje. Sasa hayo ni maumivu yanatoka, kwa sababu ukikumbuka au ukiangalia kumbukumbu zako utagundua kwamba zamani alisema Baba Levo anabeti, anafanya, hawezi kujenga, hawezi kununua kiwanja, hawezi kufanya chochote, maisha yake atakuwa ni hivyo hivyo tu, kuhangaika, kupanga na vitu kama hivyo. Nikanunua kiwanja. Nilivyonunua kiwanja, akaja akasema amenunua kiwanja lakini hatojenga, hawezi kujenga, hawezi kufanya chochote, mbona hela zake zitaishia sio kwenye makasino na vitu kama hivyo. Nikaanza kujenga. Nimeanza kujenga, sasa hivi nimefikia ujenzi wangu 70%. Anasema hatomaliza, itabakia boma, itabakia nini. Kwa hiyo hauwezi kumzuia, ni maumivu yanatoka tumboni, yanatoka kwenye moyo. Kwa hiyo huwezi kumzuia huyu mtu. Hata nikimaliza atasema hiyo nyumba haiwezi kudumu, huyu mtu ataibeti, yeye yote ni maumivu yanatoka. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu asitoe maumivu moyoni. Mwache atoe maumivu, lakini ukweli ni kwamba watu wengi ambao hawajajenga huwa wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Nyumba kama ile ya kwangu wanakuambia sasa hapo ndo unaanza ujenzi. Hapo nikiwaambia tu kweli kwamba nyumba ikishafika level ile, una uwezo wa kukopa benki, unaweza kukopa popote, wakakupa hela ukaweza kumalizia ujenzi. So kwa mtu ambaye hajui atakwambia eti hapo ndo utaishia. Lakini kwa mimi ambaye nilishafika, naona mabenki yanavyonivizia, yananisogelea, yanataka kunipa hela ili kuweza kumalizia ujenzi. So imekaa hivyo.
The Switch.